Alivyoondoka Mayele pale Yanga, ndio nimeona Yanga imekuwa ya moto zaidi wakati alivyokuwa, kabla alivyokuwa yeye pale Yanga. Sasa hivi Yanga brother, sisi kama tungekuwa na Mayele, sisi tungekuwa na Mayele, tusingefunga Simba goli 5, isingewezekana.
Kwa nini unafikiria msingefunga?
Sasa utafanya magoli. Ina maana pale unamtengeneza tu Mayele peke yake afunge. Sasa hivi sisi Yanga tuna wachezaji karibu 5, kila mtu anafunga. Kwa sababu tunajua kwamba sisi ni club, tunacheza as a team. Wakati leo tunacheza, tunamtengeneza yeye peke yake afunge. Hata hilo hajui leo, anajua ni ndio star tu. Hakufika tu pale, alitengenezwa. Kuna watu walipambana kumtengeneza awe star. Ndio maana sasa hivi kule Misri anapiga kelele mtandaoni, yupo mtandaoni anapiga kelele kwa sababu gani? Sio maarufu. Kule Misri watu hawamjui, hamna anayemshobokea, wanamuona mchezaji wa kawaida. Unasikia jana interview yake? Kocha paka kocha yule aliyefukuzwa. Kocha akaambiwa tunataka wachezaji ambao waachwe. Namba moja pale Pyramid alikuwa Mayele, alikuwa aachwe, ni jina namba moja alitoka aachwe na Pyramid. Kwa sababu hana kiwango. Mayele hana kiwango, yani kiwango kimeshuka. Yani ni tu Yanga tu tuli brand. Na tulijua jinsi ya kumhendo, kumtengeneza, kumsimamia. Alipata tumtengeneza walimu na viongozi wa mhendo, wanampa nguvu na mashabiki tulimpush. Lakini Pyramid imefika kule hamna kitu. Sasa hivi imeisha. Hamna mpira sasa hivi. Mimi nahisi akiona hata interview na mshauri Mayele. Mayele, tafuta namna ya kutoa mpira mdomoni, rudisha mpira mguuni.
Kwamba hebu rudia tena kwanza ushauri wako Mayele.
Mayele nakushauri, toa mpira mdomoni, weka mpira mguuni brother. Wewe utakuwa mchezaji mkubwa Afrika, lakini kwa unayofanya sasa hivi utaenda kucheza hata ruvu shooting wewe. Kwa sababu wewe mitandao inakusumbua, wewe ni mshamba mitandao.
Mayele ni?
Mayele ni mshamba mtandao.
Upo serious?
Mimi na brother, mimi nakwambia Mayele mambo ya mitandao yanamsumbua, yatamtoa kwenye mpira. Masuala ambayo huwezi kumuona mtu kama watu, unajua kuna watu walishacheza mpira Tanzania wameondoka, akina Hamis Kiiza, akina Emmanuel Okwi walicheza Simba, akina Hamis Tambwe, akina Kagere. Ulishaona wanaongelea vile vile, hawezi kuongelea kwa sababu mpira haujaisha, bado wanacheza mpira. Unapocheza mpira unakutana na watu, unakutana na viongozi wa Yanga, unakutana hao watu ambao Mayele wanawashutumu. Mfano wa klabu ya Yanga, si mara wananiloga, si mara majini. Unaongea mambo hayo hayakusaidii brother. Wewe bado unacheza mpira. Kesho unakutana airport na Engineer Hersi, unakutana na viongozi wa Yanga na Haji Manara, unakutana nao. Utawaambia nini? Cheza mpira, staafu, umeacha mpira, ongea sasa. Uko huru. Sasa hivi unacheza mpira, unapoongea mambo hayo unacheza mpira, unajaribia mwenyewe. Kwa sababu bado uko kazini, bado unaendelea na mpira. Masuala kama mimi nahisi hata kuna kuhusu suala la Mayele kutumia vibaya mitandao ya kijamii kuliko kupambana na mpira. Management yake, management inayomsemea Mayele inabidi imsaidie kijana anapoelekea ni kubaya. Yanga ni klabu kubwa, ni taasisi kubwa. Haiwezekani mtu kama Mayele aje aichafue klabu ya Yanga. 2 times brother, 2 times kwenye mtandao anaichafua Yanga. Juzi anatumika na klabu ya Simba kuichafua Yanga. Klabu ya Yanga ni taasisi kubwa. Huwezi ukaja tu Mayele ukachafua Yanga. Sisi mashabiki hatuwezi kwa kuelewa. Hatuwezi kwa kuelewa. Sisi tunathamini klabu yetu. Yanga ni klabu kubwa. Ni klabu kubwa kuliko hata wewe. Sisi kwanza tunaithamini klabu yetu, is the first priority. Ni kipaumbele chetu cha kwanza ni klabu yetu ya Yanga. Cha pili ni viongozi. Basi hamna mchezaji ambaye ni mkubwa kwenye klabu ya Yanga hata siku moja. Hayupo. Hayupo. Na sisi mashabiki tumeshafundishwa hivyo na viongozi wetu. Hamna mchezaji atakuja ndani ya klabu ya Yanga awe mkubwa kuliko klabu. Hamna mchezaji anaweza akaja hata Cristiano Ronaldo au Messi. Messi aje sasa hivi Yanga, sasa hivi Yanga. Sisi mashabiki wa Yanga hatuwezi tukamfanya awe mkubwa. Hatuwezi. Hiyo kwetu ni laana. Hiyo kwa Yanga ni kwa klabu yetu ni laana. Simba ndio wanafanya hivyo. Simba kule, Simba sasa hivi anaweza kumfanya mchezaji awe mkubwa kuliko hata klabu yao. Ndio Simba. Lakini sisi Yanga ni dhambi kubwa sana, ni laana kumfanya mchezaji hata awe mkubwa, hawezi kuwa mkubwa kwa klabu. Sisi klabu ni kubwa, viongozi wetu ni wakubwa, mchezaji namba 3.
Tuachane na hilo. Leo asubuhi kumetolewa taarifa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwamba klabu ya Yanga imeweza kufungiwa kufanya usajili kutokana na kukiuka baadhi ya kanuni za FIFA. Hili wewe kama shabiki wa klabu ya Yanga umelipokeaje?
Hilo swala mimi nimeliona kwenye mitandao inasambaa kwamba Yanga imefungiwa kusajili. Hilo kwa mimi, kwa kuwa mimi ni mtu wa mpira, hiyo ni jambo ambalo ni la kawaida sana, sio jambo la ajabu na sio jambo la kushangaza. Ni mambo ya kawaida duniani kote yako hivyo, ni ya kawaida sana. Yaani ya kawaida. Na naamini viongozi wetu watalisolve ndani ya muda mfupi, watatoa taarifa nahisi kesho au leo usiku. Yanga ni taasisi kubwa brother, haiwezi kufunga kirahisi.
Lakini imeonekana kwamba toka usajili ulivyofanyika ni muda mrefu mpaka leo mchezaji akishatumika kwenye michuano kadhaa. Umeona klabu bingwa alikuwa anacheza, lakini pia ligi ya ndani mpaka anakuja kufungiwa, maana yake ni muda mrefu umetoka. Huu uzembe unahisi unachagizwa na nini?
Hiyo ni nahisi kwa labda kuna changamoto ilitokea sehemu ikawa hivyo, na ndio maana FIFA au mashirikisho ya mpira miguu kazi yake ndio hiyo, kwamba kuna sehemu mambo ya kwenda sawa kwenye klabu wanarekebisha, wanatoa taarifa, wanakumbusha. FIFA kuandika barua kwa Yanga au kuifungia, hiyo ni sawa na imemkumbusha wajibu wake. Ni sawa na mwalimu. Mwalimu anapokuwa darasani na mwanafunzi, kazi ya mwalimu ni kumfundisha mwanafunzi na kumsahihisha na kumwelekeza njia kwamba usipitie njia hii, pitie njia hii, umefanya makosa na kuadhibu. Yes, that hiyo ni kitu cha kawaida. Na sisi mashabiki wa Yanga tunalichukulia swala la kawaida kwa sababu it is the football. Mpira ndio uko hivyo. Mpira uko hivyo, huwezi ukafanya kila kitu kwenye mpira 100%, haipo. Ni swala la kawaida na kwenye mpira yapo na yanatokeaga, na hilo swala tutalimaliza, kila kitu kitakwenda sawa safi kabisa. Hiyo ni FIFA kuandika barua kwa Yanga au imefungia Yanga, ni hiyo tu kuwa wamekumbusha wajibu wao, ni kazi yao. Kama Yanga wamefanya makosa, kuna mambo hayajaenda sawa kwenye usajili wao, kazi ya kuiambia Yanga fanyeni hivi ni kazi yao, ni FIFA, wanafanya wajibu wao kama wao. Na sisi kama Yanga wametuambia tutafanya wajibu wetu, basi hiyo ni swala la kawaida, haina shida, tutarekebisha, itaisha. Kwa sababu naamini Yanga ni timu ambayo ina viongozi wazuri sana, viongozi wa mpira ni watu ambao wanajua football kwa kweli. Hilo swala ni swala ambalo mimi sina hofu, na mashabiki wa Yanga msiogope wala msiwe na wasiwasi wala msishtuke, hili swala linaisha muda sio mrefu, kwa sababu sisi Yanga ni sio timu ya mitaani tu, si ni timu ambayo ina viongozi wazuri ambao tunaamini kwa asilimia 100, na hata FIFA wenyewe wanajua kwamba hawa watu wameteleza tu, si wameteleza, ngoja tuwakumbushe wajibu wao, na wametukumbusha tutafanya. Hawezi kutufungia tu kwamba tufungie tu milele, haiwezekani, hiyo haipo.
Unahisi atakuwa ni mchezaji gani ambaye hasa hili jambo limetokea kwake?
Mimi sijui mchezaji gani, hata barua yenyewe nimesoma jina la mchezaji halipo. Halipo na
Ile barua ilikuwa taarifa ya TFF, wao hawakuwa na shida, lakini naamini kwamba klabu husika itakuwa imetumiwa kwa sababu wao ndio wamefanya usajili.
basi kama klabu inajua ni mchezaji gani watatuambia wao, kwa sababu mimi nimesoma barua sielewi, na shangaa labda barua imetoka Simba, ni barua. Barua gani ya mchezaji, jina la mchezaji halipo? Nikasema labda Ahmed Ali kaandika kuishutumu Yanga kwa sababu sasa hivi wanapita wakati mgumu, hawana kombe wala klabu bingwa wametolewa, yani kirahisi. Ukienda kwenye CRDB wametolewa, NBC ndio kama imeona dalili ndio hamna. Labda nikasema labda hawa Simba wamefanya namna ni wanafanya hujuma nini? Maana barua yenyewe nimesoma sielewi brother, sielewi barua. Nimesoma mimi kama mimi barua. Nimefuatilia pale, nimerudi kama mara 4 mpaka nimevaa miwani. Nikasema hii barua vipi, mbona jina mchezaji huyo ambaye ameleta shida wanamsemea ni mchezaji gani? Natoa jina lake silijui wala pale alipoandikwa. Labda nikasema labda ni watu wa Simba ni wamefanya hujuma nini hawa watu? Mara sasa hivi baba tunapigwa vita kaka, tunapigwa vita kubwa. Mara watuletee Mayele, mara watufanye hivi, mara hivi, mara barua inakuja. Sasa mimi sielewi. Kama
Kuhusiana na barua haijaandikwa jina, ni kwamba kuendelea kutunza hadhi ya klabu kwamba isijulikane ni nani ambaye hilo jambo limetokea, lakini naamini klabu husika itakuwa imejulishwa.
haina shida, tutalimaliza. Kama ni hilo tu kwamba kuna mchezaji fulani Yanga amefanya mistake, hiyo swala sisi tutalimaliza, kwa sababu sisi Yanga ni klabu kubwa brother. Kati ya klabu kubwa Afrika sasa hivi Yanga tumeshaingia kwenye namba kubwa. Hatuwezi kufungiwa, tunakumbushwa. Na sisi TFF kuandika bora kwa Yanga ni wajibu wao. FIFA kuandika bora kwa Yanga ni wajibu wao, kwa sababu ni kazi yao. Kazi ya baba ni kumkumbusha mtoto anachofanya, bwana unapita njia hii, unapita njia hii, hiyo njia sio nzuri, pita njia hii. Yes. Kwa hiyo sisi kuandika bora na FIFA au na TFF, hiyo ni wajibu wao, wala sio dhambi. Kwa Yanga kufanya makosa kama mfano tuseme wamefanya makosa kuhusu hiyo swala la kuhamisha mchezaji, hiyo ni makosa sawa, yapo. Ni na kukumbusha ni wajibu wao FIFA na TFF ni kazi yao, hatuwalaumu, na sio laana na sio dhambi, na ni makosa ambayo yapo all over the world, dunia nzima inafanya makosa yapo.
Turudi, ulikuwa ukizungumzia sana ya Simba kwamba saizi wamekosa kila kitu. Na unafikiri kwamba kwa muendeleo wao unawaona wapi sasa watani wako?
Mimi Simba mwaka huu nahisi kwa hali iliyofikia, labda waombe msaada kwa rais wa vilabu vya mpira wa miguu Afrika. Huyo ndio atawasaidia, la sivyo hataweza. Sasa hivi brother, niambie wewe, makombe yote, kombe la Afrika umezalilishwa, Kombe la CRDB umezalilishwa, ya ligi kuu ndio kama hiyo hamna. Sasa kufariji mashabiki wao kwamba hali ni mbaya, unatafuta sub content za kuchafua klabu ya Yanga, mara unamleta mtu ambaye ameshapotea kwenye mpira, unamleta aichafue Yanga, mara unaifanya hivi, mara Simba mwaka huu labda kombe labda watakachopata ni makofi, watapiga makofi basi, hamna kingine, kombe watalipata.
Umeona namna Ahmed Ally akiwa anaongea mara nyingi saizi amepoa sana.
Brother, sio kupoa. Tunataka awamu ya Ahmed Ally Seif atulie. Sio kupoa, unajua atulie na atatulia. Kwa sababu gani? Hebu niambie ndugu yangu, wewe ni msemaji wa klabu ya Simba. Kitu ambacho inajenga brand ya klabu, kitu ambacho inampa ujasiri, confidence ya kuongea na mashabiki ni trophies, ni vikombe. Sasa kombe hamna. Kombe hamna hata mmoja, utaongea tu gani? Kwanza Ahmed Ally ni kati ya mtu ambaye kwenye klabu ya Simba ndio anayeangusha hii klabu. Kati ya mtu ambaye mashabiki wa Simba wanapaswa wamkatae ni Ahmed Ally. Msemaji ni mwongo sana, anadanganya. Sio kila siku Simba inafungwa anayepewa lawama ni Mangungu. Kwamba Mangungu aondoke kwa nini? Na sisi mashabiki wa Yanga tumegundua. Tumegundua tunataka tuambie mashabiki wa Simba kuhusu Mangungu. Mangungu hana makosa. Kwani Mangungu ndio anasaidia wachezaji? Mangungu ndio analipa mishahara? Mangungu ndio ameweka hisa pale klabu ya Simba. Mangungu ni kiongozi wa kawaida, halipi mshahara, hazii wachezaji. Kwani Mangungu ni kocha? Hivi yule mchezaji wa Simba badala ya kufunga goli anaokoa. Ndio Mangungu kamwambia afanye hivyo. Pale Simba ikiwezekana wamfukuze Ahmed Ally, wamfukuze na yule kocha. Ah, Mungu wangu. Labda tu nimsamehe kwa sababu naona wachezaji ni wabovu. Alesi hiyo wachezaji wamfukuze, sio Mangungu. Na hata mashabiki wa Simba. Watu ambao wanapaswa wafukuze pale Simba ni wale mashabiki. Kuna mashabiki pale Simba wanataka hata wapigwe bakora. Klabu ya Simba imefikia hatua hii ya kukosa mataji kwa sababu ya mashabiki. Unaelewa? Klabu ya Simba imekosa vikombe vyote kwa sababu ya mashabiki wa Simba. Mashabiki wanatumika mitandaoni kumchafua Mangungu, kuchafua uongozi. Ni mashabiki ambao sio hawaelewi. Nahisi kuna namna hawajafundisha namna ya kusemea klabu yao. Wanamtukana Mangungu, wanamtukana sijui try again. Kumbe lengo lao ni kuleta vurugu kwenye klabu yao. Simba wameshtumu kwamba aondoke nani, sijui nani, Baleke anakosa magoli ya wazi, Baleke, sijui Moses Phiri, wakashtumu viongozi wao, wakashtumu klabu, mashabiki wa Simba. Mpaka viongozi wakasema basi tuwasikilize mashabiki, wakawasikiliza. Wamewatoa nani? Baleke katolewa, Phiri katolewa. Kwa sababu ya kelele za mashabiki wa Simba. Leo wameletwa Fred Michael na huyu nani Jobe wameletwa. Wameanza tena kelele. Oh, wachezaji gani hawa? Wachezaji gani? Nyie mashabiki mnamtaka nani? Mnataka mletee nani? Alivyokuwa Baleke anakosa magoli, alivyokuwa anakosa magoli Phiri, mliwatukana viongozi wenu mwenyewe mashabiki wa Simba. Mkawasema viongozi vibaya. Viongozi mmewasikiliza, mmewatoa kwa mkopo, basi mlete wengine hawa hapa. Nao umeanza kuwatukana tena. Sasa mnataka mpewe nini? Hii klabu ya Simba ikitaka kufanikiwa, mashabiki hawa inabidi waondoke. Nyie mashabiki ondokeni, nyie wenyewe ondokeni kwenye klabu. Klabu ibaki peke yake na viongozi. Nyie ndio mnachanganya viongozi. Mashabiki wa Simba ndio wanachanganya viongozi wao, wanapiga miluzi mingi. Viongozi wamekaa kwenye mstari mzuri, wanawasumbua. Wakifanya hivyo wanawasumbua. Leo paka Mo wana mashabiki wanamtukana. Mtandao mashabiki wa Simba, oh, Mo hajaweka hela, Mo anatoa hela wachezaji wabovu, mara Try Again aondoke, mara nani, hawajui wanachokitaka. Mashabiki wa Simba, Simba ikikosa kombe, watu ambao wanapaswa walaumu ni mashabiki wa Simba, ndio wanaoongoza kwenye meki kuchapa viongozi wao, kutokana na Mangungu, kutokana na wachezaji, ndio wao wanaongoza. Ikiwezekana kungekuwa na uwezo pale, wangekaa pale siku ya mechi, anakaa pale getini, kila shabiki wa Simba anaingia uwanjani anapigwa bakora 5. Ingawa uwanjani unakula bakora tu, hamna utani. Simba imefika hapa brother, sio kwa sababu ya kocha, ni mashabiki wanapiga kelele, wanachafua viongozi, wanaharibu timu yao wenyewe. Simba ili ifanikiwe, wale mashabiki wanatakiwa hata wapigwe hata bakora tu, hamna namna. Ndio wanaharibu klabu yao wenyewe, sio kocha wala sio wachezaji. Wachezaji wana wachezaji wazuri Simba, kuna baadhi ya wachezaji wazuri pale, wapo wazuri, lakini wao kelele zao kelele wanazopiga mashabiki wa Simba itasababisha na imesababisha Simba ifeli kila kitu, kwa sababu wachezaji wanaona, wachezaji wa Simba wanaona kinachoendelea mtandaoni, mashabiki wanatukana matusi, wanatukana wachezaji, wanawatag. Mchezaji anaingia uwanjani, mchezaji ameshakata tamaa, ameshavunjika moyo, anachoona nyuma yake kuna watu waungi mkono, kuna watu wanawatukana, lazima avunjike moyo, ndio maana anakuwa poor performance uwanjani. Kwa hiyo anguko la Simba mwaka huu anguko la Simba makombe yote Wamekosa makombe sio kwa sababu wana timu mbovu, ni kwa sababu wana mashabiki ambao kazi yao ni kuvunja mioyo ya wachezaji wao na viongozi wao. Kuna haja ifanyike, mashabiki wa Simba wapewe elimu. Sisi watu wa Yanga tupo tayari tuwasaidie, tuna mashabiki wa bora wa Yanga wapo, tuna viongozi tuwasaidie. Kuna shida gani? Simba ni ndugu zetu brother. Kuna rais pale, kuna rais ambaye ni mwenyekiti wao, yupo pale Hersi, ni mwenyekiti wa vilabu. Waje pale tutawasaidia namna ya kuhandle, namna ya kupunguza pressure, wana pressure, namna ya kusaidia klabu tutawasaidia hata bure, hata tutawachangia sisi kwamba bana tujueni mpate mafunzo namna ya kuangalia vilabu vyenu, namna ya kusaidia timu yenu iende mbele, tutawasaidia kwa sababu hata Hersi ni kiongozi wao pia. Hersi Said ni rais wa Yanga lakini kiongozi wa Simba. Anafanya kazi pande zote, ingawa kule wamlipi, haina shida. Kule wamlipi, lakini sisi atawasaidia kwamba namna ya kuendesha timu. Sisi tupo tayari kuwasaidia Simba. Katika hali hata mimi mwenyewe mashabiki wa Yanga tunaumia. Tunavyoona Simba iko vile imechoka, tunaumia, hatuna furaha kwa sababu tunataka tupige mpira, tupige soka safi, tupige mpira mzuri, tucheze kwa ushindi. Lakini wamekata tamaa mapema brother. Mimi hata tarehe 20 kwenye mechi siwezi kwenda kwenye mechi ya derby, siwezi kwenda. Nimeshakata tamaa mimi mwenyewe shabiki wa Yanga kwa sababu najua tena naenda kupiga tu mtu pale. Goli tano. Sasa unapiga tu mtu kila siku unafunga tu mtu unafunga, una furaha. Unaweza kuwa na furaha. Mimi nataka tupambane, tubishane. Kama tulivyofanya sisi na Mamelodi. Na kwa mechi ya Yanga na Mamelodi, tulibishana. Tulishikana mashati. Mimi nataka nishikane mashati na Simba. Sitaki timu nifika timu imechoka iko hapana. Haiwezekani. Mimi nataka tupambane. Tukikuta pale Simba wako vizuri, mimi na vizuri, tunabishana. Tunabishana pale uwanjani sana, nakuta timu pale timu nyanya nyanya. Timu imechoka, kaka timu uji imechoka. Haiwezekani, siwezi kufurahia.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, asante sana.